Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote ulipo, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, ukiwa Tanzania, ukiwa Kitale, ukiwa Ukambani, kule Mwingi Kitui, ukiwa Kathonzweni, ukiwa Isiukoni, ukiwa Kaewa, ukiwa Kona Mbaya, ukiwa uko Kisumu, ukiwa uko wapi, hata kama uko katika nchi yetu ya Kenya, popote tu uko tu, popote tu uko, ninaamini unaniwatch, ninaamini unanitazama vizuri, ninaamini unaniwatch vizuri. Hii ni kipindi ya Je, Huu ni Ungwana. Hii ni kipindi ya Je, Huu ni Ungwana, na jambo ambalo ningependa kulizungumzia leo hii, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hili jambo ni jambo ambalo si geni kufanyika, ni jambo ambalo limekuwa likifanyika. Unakuta mtu tuseme tu umekuwa na mtu umemkuza kwa njia nyingine, ama pengine ni mshirika wa kanisa fulani, ama pengine ni mtoto tu ama mtu wa jamaa fulani, na umemkuza, umemsaidia, umesimama na yeye mpaka mahali ambapo amefikia. Pengine alikuwa chini, ameinuka, alikuwa hana kazi, alikuwa hajabobea, hajainuka, hajafikia ile level yeye yako. Ukiwa umemshika mkono tu bado, ukiwa umemshikilia eh? Na ukiwa umemshikilia namna hiyo, alipofikia pale juu akaona kwamba yeye amefika, pengine amepata ofisi nzuri, kazi mzuri, anapata mshahara mzuri, anakula vizuri, anakaa nyumba nzuri, anaishi vizuri, anatembea vizuri, ako na gari yake, ama pengine hana, ama pengine tu class ametoka ile alikuwa, ameenda class nyingine, next level ile ya juu. Alafu akafika mahali akawa hakuoni kama wewe ni mtu, na wewe ndio uliyemsaidia, wewe ndio uliyemshika mkono, wewe ndio uliyesimama na yeye, wewe ndio uliyemshikilia. Kukiwa kuzuri, kukiwa kubaya, uko na yeye. Anaweza kuwa ni mshirika wa kanisani na umekuwa na yeye pia, umemshika mkono, umesimama na yeye, umemkuza. Alikuwa hawezi, hajui kufanya kazi ya Mungu, hajui aanzie wapi, hajui amalizie wapi, hajui mambo inaendanga aje, lakini wewe kwa sababu uko na roho ya huruma na roho ya kumshikilia, ukaamua umshikilie, ajue, aelewe namna ya vile kazi ya Mungu inafaa kuenenda. Ama labda pengine ako katika ofisi na akawa hajui vile kazi inafanyika katika hiyo ofisi, ukamshika mkono, ukasimama na yeye, ukamwonyesha ya kwamba unaweza ukamshikilia mpaka ajue kila kitu, yaani ukamfundisha akajua kila kitu. Alipofikia kiwango akasahau kana kwamba ni wewe uliyemshikilia, ni wewe uliyemshika mkono, ni wewe uliyesimama na yeye. Maana Mungu huwa anatumia watu. Mungu anatumia watu kuinua wengine. Mungu anatumia watu kubariki wengine. Mungu anatumia watu kuja kusupport kazi yake. Mungu anatumia watu. Mungu akutumia wewe ili uweze.
Kushikilia huyo mwenye unamjua tu mkono na ukasimama na yeye kwa hali na mali, akienda chini uko na yeye, akipaa juu uko na yeye, akiwa katikati, akiwa chini kabisa, bado uko na yeye, unamshikilia. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ulipomshikilia, uliposimama na yeye, akafika mahali akasahau na wewe. Ashaanza kuondoka na kuhama kanisa lenye ulikuwa mnakuwa na yeye, ashatoka ameenda huku akisema maneno kuhusu wewe, mara ulimfukuza, mara ulimfanyia, na yako tu ulimsaidia, ulimshikilia, ulisimama na yeye, ulimshika mkono. Ndio mimi nauliza, unaposhikiliwa na mtu na akasimama na wewe kwa hali na mali, na akaamua mambo yake yote anawacha kwa sababu yako, akusaidie, akufunze kujua kazi yenye ulikuwa haujui, na akawa na wewe kila wakati hadi ukasahau mahali umetoka na yeye. Nimesema anaweza kuwa ni mshirika wa kanisani mwako, ama akawa tu ni rafiki yako wa karibu, ama akawa tu ni mtu unayemjua pia. Ni mambo yamekuwa yakifanyika, akasahau na wewe, akasahau na wewe. Ila hata kama alisahau na wewe, kuna Mungu mbinguni anajua na anaelewa namna na vile ulivyomshikilia, vile ulivyosimama na yeye, vile ulivyomshika mkono, vile ulivyomshikilia. Mungu anajua. Usione kama Mungu hajui na aone, Mungu anaona na Mungu anajua. Lakini kumfanyia mtu namna hiyo hivyo tu, umekaa na yeye muda wote, amekufunza mambo yenye ulikuwa unajua, alafu umefikia mahali umeona sasa yeye amekuwa ni mbaya, umeondoka. Kama ni kanisani, ushaondoka, ushasema mimi nimetoka hii church, nimehama, nimeenda church nyingine. Kama ni mahali mlikuwa mnafanya, yaani mambo mlikuwa mnafanya pamoja, unasema mimi nimeondoka, nimeenda, mimi hata sitaki chochote, mimi nimetoka, nimeenda. Unatoka, unaenda. Mtu anatoka anaenda. Hiyo ni ungwana kweli? Ndio nauliza kama ni ungwana. Ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Mtu umesimama na yeye, umemshikilia kwa hali na mali, akiwa chini, akiwa juu, akiwa katikati, akiwa upande wote, kila pande zote umemshikilia, umekuwa na yeye. Hata pia umemfunza kazi yenye hakuwa anajua kuifanya. Alafu akafika mahali akawa hakuoni kama wewe ni mtu, hakuoni kama unafaa, unastahili. Anakuona wewe si mtu, haufai, hustahili. Na ashaenda akipeana mushene, akiongea kuhusu wewe. Wewe mwachie Mungu. Lakini nauliza, hata kama utamwachia Mungu, mimi nauliza hivi, ni ungwana kweli? Hiyo mambo yote anakufanyia na wewe ulimfanyia mazuri. Licha kama maandiko yanasema usilipishe mabaya, usilipishe mambo mabaya kwa ule uliyemtendea mema, yaani usilipishie kisasi. Wewe unamwachia Mungu, unamwachia Mungu. Lakini mi nauliza, ni ungwana kweli? Huo ni ungwana mtu kukufanyia namna hiyo? Huo ni ungwana kweli? Ni utu? Huo ni ungwana kweli?
Umekuwa na yeye, umesimama na yeye, umemshikilia yeye kila wakati, sio usiku, sio mchana, akienda kuinama, una yeye. Zaidi ya yote ukamfunza mambo ya kazi, zaidi ya yote ukamfunza mambo yenye alikuwa hajui amejua. Na nauliza hivi, mimi sina ubaya na mtu yeyote, mimi sina chuki na mtu yeyote. Kwa nauliza hivi, ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Nauliza tu, mimi sina ubaya na mtu, sina chuki na mtu, sina ubaya na mtu, sina chochote kwa roho yangu na mtu yeyote, na mimi napenda watu wote, lakini nauliza, huu ni ungwana kweli? Kumfanyia mtu namna hiyo, mtu aliyesimama na wewe, mtu aliyekushikilia, mtu aliyekushika mkono, umfanyie kitu kama hicho, na unaenda ukiongea mabaya kumhusu, na yeye hajakufanyia kitu chochote kibaya. Yeye amekufanyia mazuri. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Kipindi cha Je, Huu ni Ungwana kinaletwa kwako na Josphat Mutisya. Endelea kutazama, endelea kusubscribe na uendelee kushare, kulike na ushare na mabeste wale uko na wao. Bye bye.